The government now. It's no longer about future, it's about now.
Mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki yamejitolea kuimarisha mifumo ya elimu, kuboresha matukio ya ujifunzaji na kuongeza uwekezaji katika elimu, ujuzi na usawa. Wakati wa ufunguzi wa mkutano wa pili wa kikanda wa elimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa jijini Nairobi. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa mkutano huo wa siku ya nne ambao umewaleta pamoja zaidi ya viongozi 600 wa elimu, watunga sera na wadau kutoka maeneo mbalimbali, mgeni rasmi Beatrice Askul, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na maeneo kame na nusu kame, alitoa wito wa kuongezwa kwa uwekezaji katika elimu ya ualimu, maendeleo ya kitaaluma na kuboresha kwa mazingira ya kazi. Askul pia alitoa wito wa kuwepo kwa mifumo ya elimu inayokuza usawa na kuwezesha wanafunzi kupata fursa kubwa zaidi za kuhama na kuendelea na masomo katika maeneo mbalimbali ya ukanda huu.
We are creating VTC, vocational training colleges, across the country in each administrative district in Tanzania, to ensure that there is an opportunity to train or retrain yourself if you want to be able to align yourself with the market. And finally, we have developed a strong link between industry and the education system.
We have no shortage of commitments, policies adopted, reforms enacted, budgets expanded, frameworks signed, including the SDG 4. The real question is whether our commitments are producing results in the lives of our children.
They will be trained also with the people who are actually connected with production of cloth, and that will be part of their training. When they finish, they can move on and be able to self-employment.
We have key programs that have been implemented to help us fast-track progress in these areas. The first one is the Kenya Primary Education Equity in Learning Programs. And the other, again, is the National Assessment System for Learning Achievement.